Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo, injili yake Kristo Yesu ibiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu na hata nchi, wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa neema na rehema ya kipekee Bwana. Nenda ukanene sawa na inavyokupendeza kwa jina lake Yesu Kristo. Amina. Yesu anasema kwa kitabu cha Marko, Marko 9, Marko 9 mstari wake ni 43. Marko 9:43. Kama mkono wako ukikusababisha kutenda dhambi, kama mkono wako ukikusababisha kutenda dhambi, Yesu anasema ukate, ukate. Ni afadhali kwako kuingia katika uzimani ukiwa na mkono mmoja kuliko kuwa na mikono miwili lakini ukaingia jehanamu. Kama mkono wako unakusababisha kutenda dhambi, Yesu anasema ukate. Ni afadhali kwako kuingia katika uzima, ni afadhali kwako kuingia katika uzima ukiwa na mkono mmoja kuliko kuwa na mikono miwili lakini ukaingia jehanamu, lakini ukaingia jehanamu, mahali angapo moto hausimiki, mahali angapo moto hausimiki, mahali angapo funza jehanamu kuna funza, mahali angapo funza wake, mahali angapo funza wake hawafi wala moto wake hausimiki. Yesu anasema hivi, kama kuna kiungo kwa mwili wako kinakusababisha utende dhambi, kama kuna kiungo kwa mwili wangu kinanisababisha nitende dhambi, Yesu anakuambia kiondoe. Kukata inamaanisha nini? Kukata inamaanisha uchukue panga uweke kwa mkono? Hapana. Yesu anamaanisha kuiondoa. Inamaanisha nini? Mkono wako unakusababisha ufanye nini? Uangalie pornografia kwa kushika simu, upigane, uibe. Mkono unasababisha utende dhambi. Yesu anasema ukate. Kukata ni vipi? Ezekieli 18:30. Ezekieli 18:30, hii ndio kukata, na 31. Ezekieli 18:30, hii ndio maana ya kukata, na 31. Kwa hiyo e nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Tupilieni mbali, tupilieni mbali, tupilieni mbali makosa yenu yote mliotenda. Yesu anasema mkono ukikusababisha kutenda dhambi ukate, utupilie mbali. Ezekieli 18:31, Mungu anasema geuka kutoka kwa njia zako mbaya, tupilia mbali makosa yako ambayo umeyatenda. Sehemu gani kwa mwili wako inakufanya utende dhambi? We nani? We huyu, wewe, sehemu gani kwa mwili wako inakufanya utende dhambi? Yesu anasema ikate. Kuikata ni nini? Kuikata ni kuacha njia, ni kuacha njia mbaya, ni kuiacha ile njia ambayo sehemu ya mwili wako inakusababisha utende maovu. Yesu anakuambia kata hiyo njia, kata hiyo connection. Ni mkono unatumia, mkono unatumia kuchukua hongo, ni macho unatumia kuangalia pornografia, ni miguu unaitumia kwenda kwa ulevi, kwenda kwa waganga. Yesu anasema ikate, yaani tupilia mbali makosa yako yote uliyoyatenda. Utatupiliaje mbali na una nguvu? Hakuna mwanadamu ana nguvu ya kujibadilisha, lakini neno la Mungu lina nguvu ya kukubadilisha. Hakuna mtu anaweza badilisha tabia yake, lakini kunaye Mungu ambaye anaweza kubadilisha tabia yako na tabia yangu. We lako ni kutaka, we lako ni kuomba. Mungu nibadilishe, Mungu nigeuze, Mungu niondolee. Sehemu gani inakufanya utende dhambi? Sana sana katika ulimwengu huu, dhambi ambayo iko juu sana ni zinaa, tendo la ndoa nje ya ndoa, watu sio waaminifu katika ndoa zao, watu hawangoji. We nani wewe, ukiingia kwa ndoa ulikuwa msafi. Tunaingia kwa ndoa tukiwa tayari tushajua wanaume.
Tunaingia kwa ndoa tayari tushajua wanawake, hiyo kwa Mungu ni uovu. Tunaingia kwa ndoa tayari tukiwa fornicators. Wengine tayari mmeingia kwa ndoa, mko kwa ndoa na bado hamutosheki. Mko na wanawake wengine, wengine uko na wanaume wengine. So sehemu tulizopewa za ndoa ndio mojawapo ya sehemu ambazo zinachangia tuingie jehanamu. Yesu anasema mkono, mkono, mkono. Hebu fikiria mkono. Sehemu gani katika mwili wako imekushinda? Yesu anakuambia utubu, ukiri. Kwa nini kuna msalaba? Mungu ametupatia msalaba. Msalaba ni mahali mwanadamu anawekwa. Mwanadamu anawekwa ndani ya Kristo, alafu anawekwa msalabani ili mimi ambaye napenda mwili, mwili wako ambao unapenda uchafu usulubiwe. Ule mkono ambao unapenda uchafu, viungo ambavyo vinapenda zinaa, macho ambayo yanapenda kuangalia uovu. Mungu analeta msalaba, alafu analeta Yesu Kristo, aniunganishe mimi na Yesu Kristo, nisulubiwe ndani ya Yesu Kristo, usulubiwe ndani ya Yesu Kristo, wewe uondolewe, Yesu aishi. Yesu atawale viungo vyako, Yesu atawale viungo vyangu. Wangapi wanataka hii? Yawani wachache sana, wachache sana. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya na uweke imani kwa Yesu Kristo. Yohana 3:16. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Mungu alikupenda ukiwa mchafu, nikiwa mchafu. Mungu alinipenda. Hukufanya Mungu akupende. Hauna lolote la kufanya Mungu akupende. Maandiko yanasema Mungu alikupenda jinsi ulivyo hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Ulimwengu ni wewe, mwanawe wa kipekee ni Yesu Kristo. Mwanawe wa kipekee ni Yesu Kristo. Kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Mungu? Roho ya Mungu iko ndani ya Yesu Kristo. Watu waliokoka wanaitwa watoto wa Mungu. Kwa nini? Mungu ameweka roho yake ndani yao, wanaitwa watoto wa Mungu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Roho ya Mungu iko ndani ya Yesu Kristo. Huyo ndio Mungu alimtoa. Mungu alikupenda, akanipenda. Viungo vyako huwezi vitawala. Sehemu zako za ndoa umezinajisi. Wewe si mwaminifu kwa ndoa yako. Macho yako yamekuwa machafu, umeangalia pornografia, umeangalia wanawake na wanaume. Mungu anamleta Yesu Kristo. Yesu anatolewa ili dhambi zako na zangu ziwekwe kwa Yesu Kristo, zigongwe kwa mwili wa Yesu Kristo. Maovu yako yagongwe kwa mwili wa Yesu Kristo. Maovu yangu yagongwe kwa mwili wa Yesu Kristo. Alafu wewe uwawe, mimi ni uwawe na Yesu Kristo. Yesu afufuke mara ya pili. Yesu afufuke. Mara kwanza alikufa, afufuke mara. Lakini afufuke peke yake. Afufuke na wewe, afufuke na mimi. Iwe si ule wa zamani tena. Lakini sasa kuna mtu mpya ambaye Kristo anaishi ndani yake kwa imani. Yesu atawale mwili, Yesu atawale mawazo, Yesu atawale njia za miguu. We, hakuna njia ya kuikimbia dhambi. Dhambi itakutesa, dhambi itakutesa, mwisho wa siku itakutupa jehanamu. Dhambi mwisho wake ni kutubu na kumwamini Kristo. Hiyo dhambi ioshwe kwa damu ya Yesu Kristo. Musa alichinja kondoo, Abrahamu alichinja kondoo, mitume wote walichinja kondoo, dhambi zao ziondolewe. Yesu Kristo alipokuja, alikuja kama mwana-kondoo. Yohana 1:29. Siku ya pili yake Yohana mwana Yesu anamjia. Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa nini Yesu anaitwa kondoo? Yesu anaitwa kondoo kwa sababu kondoo kazi yake ni kubeba dhambi. Utateseka bure kila siku. Kwa nini unateseka na dhambi? Kwa nini unateseka na dhambi? Kwa nini unaruhusu dhambi ikutese? Na wakati kila aliyetenda dhambi kwa Agano la Kale alienda na kondoo. Kila aliyetenda dhambi alienda na kondoo.
Wapendwa, kila aliyetenda dhambi kwa agano la kale alienda na kondoo. Kwa agano jipya Mungu anatupatia kondoo anaitwa Yesu Kristo. Ukimkataa utaishi maisha machafu, utakuwa kwa dini, utakuwa kama msherati, hauna nguvu ya kushinda dhambi. Utaenda kanisani ukipeleka mwili, lakini hauna uhusiano na Yesu Kristo. Kila aliyetenda dhambi alipeleka mwana kondoo. Kwa agano la kale kila aliyetenda dhambi alipeleka mwana kondoo. Hivyo ndio Mungu aliyeka huo mfumo. We mwana kondoo wako ni nani? We mwana kondoo wako ni nani? Kwa nini unaruhusu dhambi na kutesa? Kwa nini unaruhusu dhambi na kutesa? Kila aliyetenda dhambi kwa agano la kale alipeleka kondoo.
Angekuwa ningemwata kwa mimi.
Kila aliyetenda dhambi kwa agano la kale alipeleka kondoo. Kwa agano jipya Mungu anamleta kondoo. Huyu kondoo anaitwa Yesu Kristo. Mungu anamleta kondoo anaitwa Yesu Kristo. Dhambi gani imekuwa ikikusumbua? Mungu anamtoa Yesu Kristo. Kwa nini Yesu anatolewa? Yesu anatolewa ili mimi na wewe tutubu, dhambi zetu zihukumiwe kwa Yesu Kristo, alafu iwe mwisho wa dhambi tuishi maisha masafi. Mungu haipendi dhambi. Yesu analia msalabani, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu anamwacha Yesu Kristo kwa nini? Dhambi zako zimewekwa kwa Yesu Kristo. Mungu amwache Yesu akupokee wewe, na wewe uko duniani bado unasakata nani? Bado unaishi maisha machafu. Hiyo ni dhihaka. Hiyo ni sawa, Mungu anakusaidia, lakini wewe unakata ule mkono ambao Mungu anakusaidia. Mungu atakuacha. Mungu atakupatiana kwa tamaa zako. Kitu ambacho unafaa ufahamu kabisa, paradiso haitastiri mtu muovu. Paradiso haitafinika mtu muovu. Paradiso haitafinika mtu muovu. Paradiso haitafinika mwenye dhambi. Ni ujue sahihi hapa duniani utafute suluhisho la kupatana na Yesu Kristo. Mpaka utafute suluhisho. Mpaka utafute suluhisho. Kuingia paradiso si kuingia penye unataka. Lazima dhambi iondolewe. Lazima dhambi iwekwe kwa kondoo. Lazima mwanadamu ageuke kwa njia zake mbaya. Ageuke kwa njia zake mbaya. Mwanadamu ageuke kwa njia zake mbaya. Amwamini kondoo ambaye ni Yesu Kristo, dhambi zake ziondolewe. Hakuna shortcut ya kuingia mbinguni. Lazima kuwe na kondoo. Uwe kwa Uislamu ulitenda dhambi kwa Adam, uko na mbegu ya dhambi. Ndio maana unapenda kuzini. Waweza kuwa umevaa vizuri, umejistiri vizuri, lakini moyo una zinaa. Moyo una tamaa, wanawake na wanaume. Unahitaji kondoo. Kila aliyetenda dhambi kwa agano la kale alitoa kondoo. Musa alitoa kondoo, wewe ni nani? Mimi ni nani? Abrahamu alitoa kondoo, wewe ni nani? Mimi ni nani? Daudi alitoa kondoo, wewe ni nani? Mimi ni nani? Sulemani, Solomoni alitoa kondoo, wewe ni nani? Mimi ni nani? Hao wote walitoa kondoo, mitume walitoa kondoo, manabii walitoa kondoo. Mungu akatayarisha kondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo. Kondoo anaitwa Yesu Kristo. Yohana 1:29. Siku ya pili yake Yohana muona Yesu anamjia. Yohana akasema tazama. Yohana akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu akaichukua. Yesu akaichukua. Yesu anakuamuru utubu, ugeuke kwa njia mbaya, uiache njia mbaya. Kutubu ni kuacha kile kiovu. Kutubu ni kuacha kile kiovu. Kitabu tumesoma ni Marko. Tarejelea mara ya mwisho. Marko 9 mstari wake. Marko 9 mstari wake ni wa 43. Yesu anasema kama mkono wako unakusababisha kutenda dhambi, ukate. Kama mkono wako unakusababisha kutenda dhambi, Yesu anasema uondoe. Hamaanishi uchukue panga uweke kwa mkono, hapana.
Ni afadhali kwako kuingia katika uzima ukiwa na mkono mmoja kuliko kuwa na mikono miwili na ukaingia jehanamu, mahali ambapo moto hausimiki, mahali ambapo funza wake hawafi wala moto wake hausimiki. Inamaanisha nini kukata? Tumeangalia Ezekieli. Hii ndio maana ya kukata. Ezekieli 18:30 na 31. Kwa hiyo e nyumba ya Israeli, nitahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni. Kukata ni kutubu. Geukeni kutoka kwa makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Tupilieni mbali. Yesu anasema mkono wako ukikufanya utende dhambi, anakuambia ukate, yaani utupilie mbali. Kukata ni nini? Kukata ni kutupilia mbali ile njia mbaya ambayo mkono wako umekuwa ukifanya, viungo pia umekuwa ukifanya. Ya kukata ni kutupilia mbali, na huwezi kutupa mpaka usarenda moyo wako. Huwezi jibadilisha mpaka usarenda moyo wako. Mwambie Mungu nibadilishe, Mungu nihurumie, mpaka ujinyenyekeze mpendwa, mpaka usome neno, mpaka uconnect moyo wako, uconnect moyo wako na neno la Mungu. Hapo ndio Mungu anakusaidia. Mungu anaweza kukusafisha dhambi. Mungu anaweza kukuosha. Mungu anaweza kukupatia, Mungu anaweza kukurekebisha. Alafu anakupatia imani ya Yesu Kristo na anakupatia wokovu, yaani ondoleo la dhambi. Hiyo ndio kazi Mungu anafanya mwanadamu. Ama nani wewe? Ulikuja duniani kufanya nini? Ulikuja duniani kulewa? Hapana. Ulikuja duniani kuzini. Kwa nini unaendelea kuzini? Mungu akimuumba mwanadamu, hakumuumba mwanadamu kwa lengo la yeye afanye zinaa. Maandiko anasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa sura yake, kwa sura yake. Mungu ni mtakatifu, akamuumba mwanadamu mtakatifu. Mungu ni mwenye haki, akamuumba mwanadamu mwenye haki. Mungu hakukupa mdomo weke miraa, weke mugoka, weke chang'aa. No, umesahau. Unaharibu viungo vya Mungu wewe, na Mungu atakuadhibu. Ni mtume gani alikula miraa? Mtume gani alikunywa pombe? Mtume gani alilala na wanawake makahaba? Mungu hajakupatia sehemu za ndoa usipeane huko. Mungu alikupa sehemu za ndoa ili ujaze dunia ukiwa ndani ya ndoa takatifu. Umefanya nini? Tumeharibu viungo vya Mungu. Mungu hakukupatia macho uangalie pornografia. Kila wakati unaangalia pornografia, unatendea dhambi jicho la Mungu, unamtukana Mungu, na inafaa ikusumbue. Manake Mungu jina lake moja ni moto ulao. Uonaje ukicheza na simba? Uonaje simba yuko kwa pango, alafu unaingiza mkono, unaingiza mkono, simba atakurarua. Yesu anaitwa simba wa kabila la Yuda. Ufunuo 5 mstari wa 5. Huu mdomo unatumia matusi tu 24 hours, unatukana, unatukana. Mungu anaandika. Mungu anaandika, na kuna siku Mungu atakulipa vile umetumia viungo vyake. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, tubia dhambi zako, achana nazo. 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 Salimisha, jisalimishe kwa Yesu Kristo. Jisalimishe kwa Yesu Kristo. Baada ya toba ni kuweka imani kwa Yesu Kristo. Kila aliyetenda dhambi kwa agano la kale katika mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 4:27, kila aliyetenda dhambi kwa agano la kale alienda na mwana kondoo, alienda na mbuzi. Mungu anakuambia tayari dhambi tumezitenda ni nyingi, dhambi tumezaliwa nazo. Mungu anakuambia lazima uwe na kondoo. Kondoo Mungu anakupatia. Kondoo Mungu anamtoa kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Yohana 1:29. Yesu anakuja duniani kama kondoo ili ashughulikie dhambi zako. Na ni aje Yesu anashughulikia dhambi zangu na niendelee kuishi maisha ya dhambi? Ina maana wewe ni mwanadamu ambaye umepoteza mwelekeo, umepoteza purpose ya your existence, umepoteza purpose ya creator wako. Umeumbwa ufanye nini? Ulale na wanaume, kila mwanaume ajue marinda yako, kila mwanaume mwanamke ajue mazipu zako. Umeumbwa ufanye hivyo? Mungu anakupatia hiyo sehemu ifanye hivyo. Amri ya 7 Mungu anasema usizini. Exodus 20, Mungu anakuambia usizini. Mara ngapi umezini wewe? Na uko hai. Hii pumzi unafikiria unaitumiaje wewe? Nani? Hii pumzi unafikiria ni yako?
Si yako. Mwanzo 2 mstari wa 7, Mungu alimuumba mwanadamu kwa mavumbi ya nchi, alafu akampa pumzi yake. Hii pumzi ni ya Mungu. Hii pumzi ni ya Mungu. Na kuna siku utatoa hesabu, nitatoa hesabu. Hii ni Mwanzo 2:7. Bwana Mwenyezi Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani mwake, naye mtu akawa kiumbe hai. Mungu baada ya kumuumba mavumbi Adam, akampulizia Adam puani mwake, Adam akawa kiumbe kilio hai. Ndio wewe na mimi. Hiyo pumzi ni ya nani? Mbona hutaki kuolewa? Mbona hutaki kuoa? Mbona unajificha jificha huko? Na kama umeoa, kwa nini usitulie kwa ndoa yako? Mbona usitumie? Yaani tutumia pumzi ya Mungu kwenda kusini. Watumia pumzi ya Mungu kufanya zinaa, kuangalia pornografia kwa simu. Mungu amekupatia macho, watumia macho yake kuangalia pornografia. Na unatarajia ufe uondoke, uandikiwe rest in peace, ulale salama. Haiwezekani. Maandiko yanasema hakuna amani kwa mtu mwovu. Mtoto wako akianza kula unga, mtoto wako ale unga kitandani kwako, utamchapa. Hautaruhusu. Mtoto wako aanze vuta bangi kwa kitanda chako, hautaruhusu, utamtandika. Mbona unafanya hivyo mbele za muumba wako? Hauogopi? Uko tayari kufungua marinda yako kwa mtu yoyote ambaye anakuita mrasha, yuko mbali anakuja kesho. Mrasha anasikia anakuja Likoni. Wanawake wangapi watasimama? We, nani? Wewe. Mungu anataka uwe na Yesu ndani. Yesu akiwa ndani, Yesu atakuongoza. Yesu akiwa ndani atakufundisha kusema no, na no itakuwa no katika zinaa na katika mambo mengine machafu. Kama hujazaliwa mara ya pili utaishi maisha machafu siku zote, na mwisho wa siku utakufa, utaingia jehanamu. Unafikiri kuna mtu alizaliwa msafi? Hakuna. Hakuna mtu amezaliwa msafi. Na mwisho wa siku Mungu atahukumu watu wote ambao ni wachafu. Na Mungu atakuwa mwenye haki na atabaki mwenye haki. Kwa nini? Hakuna mtu hata mmoja amezaliwa msafi. Zaburi 51 mstari wa 5. Na mwisho wa siku Mungu atahukumu watu wachafu. Utaona kama mimi Mungu ananionea hapa, Mungu akuonei. Baada ya mwanadamu kuanguka kwa dhambi, Mungu alitoa suluhisho ya dhambi iondolewe, mwanadamu atubu, amwamini Kristo, aishi maisha masafi na matakatifu mpaka mwisho. Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya. Yesu alitolewa. Yesu hakustahili kubeba msalaba. Mimi na wewe tulistahili kubeba msalaba na kuhukumiwa, lakini Yesu akapewa. Maandiko yanasema Yesu alifanyika kuwa dhambi ili mimi na wewe tufanyike kuwa haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Nyaje dhambi na kutawala? Ni kwa sababu unaipenda dhambi ndani ya moyo. Ukipenda dhambi, dhambi itakutawala. Ukipenda utakatifu kwa uwezo wa Mungu, utakatifu itakutawala. Ukipenda pombe, pombe itakutawala. Ukipenda wanawake na wanaume watakutawala. Mungu anakuambia jichagulie wewe mwenyewe. Kuna kitu inaitwa free will. Uko na free will ya kujichagulia. Katika bustani ya Edeni Mungu alitengeza miti aina tofauti tofauti. Kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na kuna mti wa uzima, na kuna miti tofauti tofauti. Mungu akamwambia Adam, waweza kula miti yote ya bustani, walakini mti wa kujua mema na mabaya usile, ile siku utakapokula hakika utakufa. Mwanzo 2:16 na 17. Mungu alimpatia Adam free choice. Leo kuna kitu inaitwa free choice, unajichagulia mwenyewe. Mungu anaambia Waisraeli, nimewekea baraka, nimewekea laana, nimewekea uzima, nimewekea uzima na nimewekea mauti. Jichagulie, free choice, kujichagulie. Kupitia ile kazi ambayo Yesu amefanya. John 3:16. Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi, hata akamtoa mwanawe wa kipekee, mwanawe ni Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Utakula feri.
Mungu anapenda nafsi yako. Swali ni je, wewe unaipenda nafsi yako? Ukipenda nafsi yako utageuka kwa kile ambacho Mungu hakipendi. Mungu anakupenda, ndio anakupenda. Mungu anataka awe na wewe mbinguni, ndio anataka awe na wewe mbinguni. Lakini wewe unataka kuwa mbinguni? Lazima ugeuke kwa njia mbaya. Lazima uiache njia mbaya. Lazima ukimbie zinaa. Lazima uende mbele za Mungu na kazi ya Yesu Kristo. Huyu kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya.